Wa kutahiriwa ilifika hata kama sijajengewa. So ilibidi niende nitafute kibarua. Nilikuwa nanunua mabati moja, nikanunua moja, nikafika mabati nne. Nikajua sasa hapa nitatengeneza kanyumba kale kakulala. Mlango nilichukua ingine ilikuwa imebadilishwa ya choo. So choo ilijengwa ikawekwa ingine, hiyo ilikuwa ndio nilichukua. Nikajenga kakibu ka 4. Kalikuwa hivi kama bati nne hivi.
4 by 4.
Nikaweka kakawekwa matope na nikaweka kitanda hata kama haijakauka. Ndio niende nitahiriwe. Kwa sababu vijana wa rika yangu wote walikuwa wameniacha. Ni shida yenye ilikuweko huko. Kalikuwa kadogo, nakumbuka nilikuwa nalala tu hivi. Kushuka nilikuwa nashuka nje. Kushuka nilikuwa nafungulia mlango nilikuwa kwa kitanda. Na huyu ananichekelea sana. Julius wewe. Nikishuka tu kwa kitanda nilikuwa natoka nje, kwa mlango nje, nikile. Kulikuwa kubaya. Sasa huyo mama alicheka akasema, akiwa pale kwake, unajua alikuwa anaona kwetu kulikuwa na shida hata miti haingepandwa. Ikubali hiyo familia. Sasa hii enda ni msitu huwezi ukaona vizuri, sio kulinga. Natakaga nimuonyeshe huyu Mungu venye anafanya. Ndio tumpende haya huyu Yesu sana.
Anafanya.
Na usitoke kwake hata kama mambo ni magumu.
Yes.
Siku moja itakuja kuisha. Kama ni Wagirisi ako na wivu kama hiyo ya 15,100. Mungu akubariki.
Amen.
Mnasema hivyo na walikuwa na shida hapa na kitambaa na ya rangi moja.
Eh. Na ni kweli.
Tukibarikiwa tuseme. Sasa yule mama akasimama pale. Hey! Akasendoke. Sasa anaita mama mwenzako hapa ati akuje. Akakuja akasema, "He? Kai mwana ni akagatara." Ati sasa wakuje waone nimejeka.
Kanyumba.
Katara ni kanyumba ya nyoni, ya kanyonde. Mnaitaga aje? Eh? Katara? Eh, ati sasa nimejenga. Haki hiyo kitu iliniuma hata nikiwa kwa kitanda sikuwa nasikia uchungu ya kutahiriwa. Haleluya.
Ah.
Sasa nikasema siye magari ziko kwake. Zimeleta kwa mwelezo. Siondoki hapa mpaka waondoe. Nilikaa hapo mpaka wakaondoa. Sasa wakaondoa, mimi nikapita. Mabeki wa kwamba wameniona na nikateremsha kioo. Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Utabarikiwa wapende wasipende.
Amen.
Wakifunga mlango hii, Mungu anafungua ile ingine.
Amen.
Ile mambo hujawahi weza kuifanya utaiweza kwa uwezo na yule ambaye huwa anakupatia nguvu, in the mighty name of Jesus.
Amen. Jesus.
Wapende wasipende, waendelee kwenda na kwa waganga na wachawi waumize maisha yako.
Yes. Amen. Ndio.
Aliyesema atakubariki atakubarikia in Jesus name.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nilipitia hapo nikaondolewa magari, nikaenda nikapaki pale kwetu. Watoto wakuwa wakakimbia tu waone gari, na nikamisi ya kwamba nimefinya kalamu kwi kwi kwi. Ukibarikiwa wacha wajue.
Ni kweli.
Wale watu ambao huwa wamewahi kudharau siku moja wajue.
Yes.
Kama bado hawajakufa hawajaondoka, wacha wajue.
Ndio.
Wajue ya kwamba kuna Mungu ambaye unaabudu.
Yes.
Wajue ya kwamba kuna Mungu ambaye unamujuana na yeye.
Yes.
Uko na rafiki ambaye Yesu akakuacha katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Amen.
Kuna mahali tunaenda bila corruption.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Kuna mahali tunaenda bila corruption.
Yes.
Yes!
Amen.
Kenya iwe mbaya iwe mzuri, uchumi ishuke ama ipande ama ifike nusu,
Oh yes. Oh yes.
tutaenda katika jina.